Mjini kumekucha. Msanii Rayvanny kutoka record label ya Next Level kaachia kichupa kipya, ni video ambayo ameimba na InnossB inaitwa Kerebu. Ni nyimbo ambayo maudhui yake kidogo ni kama Kikongo fulani hivi, lakini wametisha kinoma noma, lakini kuna vitu fulani hivi ambavyo tunaweza kuvijadili na kuviongelea kutokana na mziki, maudhui yake na video na location zilivyotokea humu ndani. Tumeona InnossB amepokelewa juzi tu na ujio wake ulikuwa ni kwa ajili ya kufanya video hii ambayo imetoka leo. Hivi sasa ina masaa kama matatu hivi toka imetoka, lakini tukasema ngoja turuke nayo na tuichambue kimtindo mtindo. Lakini Rayvanny kama tunavyojua ni sasa hivi yupo record label ya Next Level ambayo mmiliki au CEO ni ye mwenyewe Rayvanny. Lakini pia katika video zake na watu wengi wanajiuliza maswali mengi ambayo bado jina la Wasafi aliachi kutokea. Yani unakuta pale kuna label imeandikwa Wasafi, WCB, alafu pembeni imeandikwa Next Level Music. Kwa hiyo watu wengi wanajiuliza kulikoni Rayvanny bado yupo WCB au kuna mkono wa WCB pia katika kumsupport katika Next Level Music. Kwa watu wengi sana wanaongelea hili swala. Pili, tutaenda kuongelea hili swala kitu kimoja kinacho location ya hizi video ambazo zimetokea humu ndani. Tunaona InnossB kafanya poa sana. Alafu pia tunaona kuna location pia ambayo ni kama machimboni hapa, kama kwenye machimbo fulani hivi ambao wamepiga nguo za black fulani hivi. Pia hii nyimbo hii location tuliona kabisa kwa nani Baba Levo na Diamond Platnumz walifanya hii poa sana, na tumeona Rayvanny pia naye amerudia na pia na InnossB. Hii kukopi kopi huku tutakuja kuacha lini? Au Watanzania kufanya creativity, kufanya ubunifu ambao kila siku tuone vitu vipya, lakini bado tunaona vitu vile vile vinajirudia. Kwa ni maswali ambayo tunajiuliza, mziki mpya, mziki ambao tutaona burudani ya kutosha. Wasanii wengi huwa hawafanyi vitu vipya, tunaona vitu vile vile, ubunifu ni ule ule. Tunaona hapa kwenye hizi wamepiga kama background nyekundu fulani hivi, tushaonaga kwa Harmonize kafanya, na alikuwa na Harmonize na Lava Lava, nyimbo fulani hivi nishasahau jina, lakini tumeona hii location pia ilipita humo ndani pia. Kwa hiyo ni vitu fulani ambavyo vinajirudia rudia. Tumeona dancing hii ya Michael Jackson, mpaka leo bado watu wanarudia kadhaa kadhaa. Kafanya Diamond Platnumz, kafanya Rayvanny, ndio hivyo anapita kuirudia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinajirudia rudia. Lini tutafanya vitu vya kipekee ambavyo tutaweka ni symbol au tutakuwa ni sign ambayo tutajua kabisa yes, hii sign amepita msanii fulani, hii symbol kapita msanii fulani ambaye mpaka sasa hivi anawakilisha vyema. Tumeona hapa juzi nyimbo ya Attitude imefanya poa sana, Harmonize na Awilo Longomba na Ichibaba. Kuna vitu ambavyo ni vipya mule vikazua sana. Tuliona design fulani hivi Harmonize alivaa shati hivi ambalo limeweka design fulani hivi kama visu, vijiko nini. Ile ni ubunifu ambao Harmonize aliamua kutoka nao, ni ubunifu ambao mpaka sasa hivi ilikuwa gumzo takriban 3 weeks, kama wiki tatu hivi. Harmonize ile dressing yake watu walikuwa wanaijadili sana na ilitambaa sana mtandaoni mpaka wakaa na weka clip mbalimbali ambazo wamevaa comedy fulani hivi, ikawa kama ni comedy fulani. Ile ni ubunifu ambao mpaka leo hii watu watazidi kukumbuka na zile vitu vitaishi. Lakini tunaona hapa ubunifu huu ambao amefanya Rayvanny. Je, huu ubunifu utaigwa? Huu ubunifu utakuwa ni symbol? Huu ubunifu utakuwa katika record? Ni vitu vile vile ambavyo vimejirudia. Kwa hiyo wasanii tujaribu fulani vile. Nyimbo ipo poa, nyimbo iko poa sana, nyimbo kaiweza, ni iko fresh, nyimbo ni ya kudansi, inachezeka fulani hivi amazing, lakini ni vitu vichache tu ambavyo vimekuwa bored sana kutokana na location nini kadhalika. Ni vitu ambavyo vinajirudia. Tulitegemea kuona location na maudhui ya video ingetoka vingine zaidi zaidi, lakini kafanya poa InnossB, kafanya poa. Lakini pia tumeona kuna majungu fulani hivi katika hii nyimbo ambayo Rayvanny anakuambia tuwarudishe darasani, tuwarudishe darasani, watu wajue kusoma vizuri. Sijui ni nani ambaye anamjungua, lakini mashabiki wengi ambao wanafanya poa sana na wanasikiliza na wanafuatilia huwa wanashindanisha, wanajaribu kumshindanisha Rayvanny na kumshindanisha Rayvanny na Harmonize, lakini tunaona huu ushindani kidogo Harmonize anajaribu kutoa kutokana na moto wake ni sio poa. Moto wake wa Harmonize ni moto ambao kaka mtu au baba mtu ambaye amewakuza katika game la music Diamond Platnumz, huu moto ndo kidogo ambaye anaweza kautuliza, lakini Rayvanny anajaribu naye kuutumia huu moto wake ambaye anaamua kufanya kichupa poa. Lakini pia pongezi kwa director ambaye amefanya poa sana. Director Kenny huaga akosei kabisa, lakini akuwaza mbali sana kubadilisha location na kushauri kwamba hii nyimbo itakiwa ikae hivi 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 ili viende kitu fulani. Lakini pia madirector, unajua director akiwa mmoja kila siku, huyo director mmoja kila siku, kuna vitu ambavyo anavikosa, yani ubunifu unabaki ni ule ule. Anabaki tu kuongezea vitu fulani hivi, creativity, color nini basi. Lakini ukiangalia vitu anavyovifanya ni vile vile, akawapeleka sehemu ile ile. Kwa hiyo kama mdau, kama mfuatiliaji wa music, nadhani utakuwa umenielewa kidogo kitu gani ambacho nimefocus na kitu gani ambacho nakipenda au napenda kukijua au napenda kufuatilia game la music kutokana napenda kitu kizuri na imani na nyinyi mnapenda vitu vizuri. Usisahau kusubscribe hapo na kucomment hapo chini, utakuwa umetisha sana kutokana na mambo ambayo yanaendelea. Rayvanny sijamponda, lakini pia nimeona kitu amechokifanya ni kizuri sana, lakini kwenye video kidogo tu ndo amekopi vitu fulani fulani, creativity haipo poa. Kwa hiyo wewe kama mdau unaweza ka comment hapo chini umeelewa kitu gani na umeona kitu gani katika hiyo video ya Rayvanny. One love, thanks. Usisahau kusubscribe hapo au vipi, na kulike na kucomment, utakuwa poa sana. Ukitufollow Instagram kama Foxe TV na ukinifollow kama mimi Alejman kwa mastori 2 3, utakuwa umetisha sana. Alejman Josia Instagram. One love.